Sasa umesikia kutoka kwa mwandishi wetu.
Let us appreciate Jesus for that.
Ni furahia tu Yesu kwa makofi.
Hallelujah.
Amina.
This is the work of God.
Ani hii ni kazi ya Mungu yenyewe.
God has picked him from Catholic.
Ani Mungu amemchagua kutoka katika dhehebu la Katoliki.
He has brought him to an international school of Christ.
Amemleta katika shule ya kimataifa kuu zaidi dunia kote.
Hallelujah.
Amina.
And now he's ready to serve the Lord.
Na ako tayari kutumikia Mungu hapo.
Church, what do you have to say?
We kama kanisa unasema nini?
Let us say thank God.
Ani shukuru Mungu kwa kazi yake njema.
Thank God wherever you are.
Shukuru Mungu kwa kazi yake njema.
Kila mtu aseme amen.
And everyone just to say amina.
Sema asante Bwana.
Just say amen.
Asante Bwana. Asante Bwana. Kwa mavuno. Kwa mavuno.
Kwa mavuno.
Kwa mavuno. Kwa mavuno.
Kwa mavuno.
Hallelujah.
Amen.
Now you can have your seat, man of God. Now before he go and have his seat, I want us to pray for him. Because hii kazi sio rahisi. Hallelujah. Kuna watu wanapatia kitabu na kalamu na wanadhani ni waandishi wa chama, na hii ni kanisa. Kuna mwingine anaandika, kumbe hata hajui kuandika, amejificha. Wewe unaambiwa acha secretary asomee kwa chenye ameandika kwa huduma. Anakuja na kufungulia, anakupatia kitabu amechora mtu tunda. Anashangaa. So huyu wetu ameshaelewa kazi. Unaona hajakuja na kalamu na kitabu, amekuja na neno na ametuhubiria tayari. Hallelujah. It means kwamba anaelewa kazi anaenda kufanya. So tusimame kwa miguu zetu, I want to pray. As we are going to pray for him, sisi wote utamke tu jambo juu ya mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemleta siku ya leo. Fungua kinywa chako katamke jambo.
Yesu nasema ni asante kwa sababu ya huyu mtumishi Joseph Sawe.
Baba, nakushukuru Asante Bwana, umefanya mambo makubwa.
Mango Mungu umeshamuita kwa kutumika na Mungu amekubali na Mungu umesema kwamba muongoze.
Mtumishi wako Bwana Joseph amesimama katika madhabahu. Baba, umemhitimisha kitabu ya ofisi ya uandishi katika kanisa hili.
Baba, mtumie zaidi ya manabii, mtumie zaidi ya mitume, mtumie zaidi ya wewe mwenyewe ulipokuwa hapa chini ya jua kivuli.
Basi Baba, ukamuinua, ukamtunze vile ulitembea na Stefano, ukatembea na mtume Paulo, ukatembea na wakina Petero.
Baba, fanya kazi kubwa, ishara zako, miujiza, maajabu. Baba, yakaambatane pamoja naye.
Basi mfalme wa ajabu, ninakutukuza.
Baba, mpatie kila anachohitaji katika hii kazi, mbariki katika ulimwengu wa roho Baba, pamoja na ulimwengu wa mwili.
Jitukuze mfalme, jitukuze Yesu, jitukuze Yesu. Asante mfalme, asante Yesu, maana wewe ni Mungu.
Baba, katika maisha yake asiwahi kosa, asiwahi pungukiwa katika roho Baba na katika mwili.
Pokea sifa, inuliwa mfalme, uko na uwezo na mamlaka.
Baba, mbariki, mulinde, mjaze hekima yako Baba, siri zako za mbinguni, ufunuo wako Baba ukawe juu ya maisha yake, mtumie Baba kwa kutingiza mataifa, mbingu zako Baba zikasimame pamoja naye kwa kazi hii njema.
Bariki mfalme, mutumie kama chombo, mutumie kama kielelezo, maana wewe ni Mungu wetu. Pokea sifa, maana mfalme, pokea sifa. Inuliwa Yesu, maana wewe ni Mungu, unamjua, unamfahamu, unamjua, unamfahamu, maana unamjua, unakupenda Yesu.
Baba, mpeleke mahali hajawahi fika na masomo, mpeleke mahali ambapo waganga na wezi na wakora Baba hawawezi na pesa. Mungu mpeleke kwa mataifa, simamisha katika stadium Baba, akakuwe mtumishi atakayefanya kazi hii Baba, na utukufu wote Baba utaendelea Baba, kupitia kwake wacha wengine wakapate wokovu, wacha wengine wakashuhudie, wakatoke katika mawazo yao machafu.
Asante Bwana, tembea na yeye, mfundishe, muinue, mubariki, muelimishe, maana wewe ni Mungu. Pokea.
Baba, kupitia kwake wacha ushuhuda wako wa Injili ukaendelee kusambaa katika dunia yote, katika jina la Yesu Mungu aliye hai.
Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na tuseme amen.
Amen, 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 amen.
Pokea Yesu makofi mazuri. Pokea haya mafuta ya kazi ya Mungu na ukatembea na neema ya Bwana.
Amina. Amen. In Jesus name.
Amen. Hallelujah.
Amina.
Na la mwisho, alafu niachilie watumishi wa Mungu.
Now the end as I release you.
Now we have a meeting at Kakamega.
Tuko na mkutano wa hali ya juu wa Injili katika Kakamega.
And that meeting is very powerful.
Mkutano ule hauwezi ukaelezeka.
And I want the church also to support the ministry.
Nataka kanisa lote muhakikisha kwamba mnahusika katika mkutano ule.
Now this Sunday,
Hii Jumapili sasa na watuma sasa, enda uombe, namuuliza Mungu,
I'm sending you, go and pray and ask God, how do you want me to take part in this ministry?
unataka nihusike aje katika mkutano wa kimataifa pale Kakamega?
How do you want me to take part in it?
Unataka nihusike aje katika mkutano mkubwa pale?
I want to be a blessing to that ministry.
Nataka nikuwa baraka katika mkutano ule.
But show me which area.
Nionyeshe mahali gani
Now, next Sunday when we come back,
wakati tunarejea hapa Jumapili itakayokuja.
We are starting next Sunday.
Tunaanza Jumapili ambayo inakuja.
Come with whatever God will instruct you to come with.
Wewe kuja tueleze vile Mungu amekuongoza kwa tenda katika mkutano ule.
Put it on this table.
Weka katika meza hii.
Now we have the secretary.
Hapa tuko na mwandishi.
He shall note it down.
Ataandika chini chenye Mungu amekuongoza.
We are beginning next Sunday
Tunaanza Jumapili inayokuja mpaka siku ya mwisho ya huo mkutano.
until the last Sunday. Hallelujah.
Amen.
Until that meeting is over.
Mpaka mkutano ule ukaishe.
Anything shall bring here,
Yaani kila kitu ambacho kitaletwa hapa, leta.
just bring it. The Lord will use you in a different way.
Mungu atakutumia kwa kiwango cha hali ya juu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hayo mengi,
And kwa hayo yote,
nataka nitamke baraka.
I just want to proclaim, declare, decree, announce, command all the blessing on you.
Nimechukua dakika zenu 5.
I've taken your 5 minutes.
I want now to declare blessings.
Sasa nataka kutangaza baraka zote.
Alafu niwaachilie.
Sasa niwaachilie mkaende.
Lakini kumbuka hili.
Now remember this one.
We are still reinforcing the leadership of this school.
Tunaendelea kuinua uongozi wa chuo hiki kwa hali ya juu.
So very soon, I will be now giving the direction of this church now fully
Hapa karibuni tena tutakuwa tunapeana mwelekeo wa kanisa hili katika kiwango cha hali ya juu,
in the leadership department.
katika upande wa uongozi.
What I am doing,
Kile ambacho ninafanya tu
I'm just hearing the voice of the Lord
na hapa tu ni kusikia sauti ya Mungu wakati tunaendelea kuweka mikakati katika yale maeneo.
as we fix those areas. Hallelujah.
Amen.
So you are free to serve the Lord in any position that you feel that the Lord wants you to serve.
Sasa wewe uko huru kumtumikia Mungu kwa nafasi yoyote ambayo unataka Mungu akutumie kutumika.
Hallelujah.
Amina.
Now I want to pray.
Sasa wacha tuombee.
Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia baraka kwa hii wiki ambayo tunaingia ndani katika mwezi wa 6 mwaka wa 2025, wakati watoto wetu wako wanakaribia kuwa na mapumziko kutoka shuleni, ninatangaza nguvu za Bwana juu yao, natangaza amani ya Bwana juu ya wazazi wao, watumishi wako vile walivyoingia hapa wasiondoke vile walivyokanyaga hapa. Walioingia hapa wakiwa wagonjwa, Baba, wameshapona, wamepona kwa utukufu wako. Basi Baba, ukawabariki, Baba, ukawakumbuke, ukaweke kiu ya neno lako ndani mwao, maana wewe ni Mungu wetu. Neno ambalo Bwana limenenwa hapa, tunapoondoka hapa, tusaidie Bwana wiki hii tukatafakari ukuu wako, watumishi wako Baba, ukawatembelee na ukawalinde, wapiganie, maana wewe ni Mungu wetu. Wahifadhi, hifadhi kazi zao, ndoa zao na nyumba zao, watoto wao, wazee wao, Baba ukaweze kuwahifadhi. Kuna wale ambao Bwana wako na wazazi na wako kule mashambani, ukaweza kuwahifadhi, maana wewe ni Mungu wetu. Basi naamurisha ukuta wa moto ukaweze kuwazunguka na ukawazingire, mishale ya adui isawapate, macho mabaya ya adui isawapate. Baba, hili pando ambalo limepandwa ndani mwetu, asije mtu yeyote kuja kuliondoa, maana wewe ni Mungu wetu. Katika kanisa hili tunashukuru vile unavyoendelea kutupanua na kuleta watumishi mbalimbali. Jitukuze, wewe ni Mungu wetu. Tunapoachana, tunaachana kimwili, lakini kiroho tuko pamoja. Asante Baba, ndio kutenda. Na Baba, kumbuka hata Pastor Elijah mahali penye ako pamoja na nyumba yake na sister yake ambaye alikuwa mgonjwa. Basi Baba, tunakushukuru sababu Baba unaendelea kuwaponya mahali penye wako. Asante sababu ya mtumishi wako ambaye ni mtumishi wako Mira mahali penye ako, Baba ukamtie nguvu na Bwana ukampake mafuta mara ingine tena, maana wewe ni Mungu wetu. Endelea kumponya mahali penye ako, maana wewe ni baba yetu. Zaidi yako hakuna mwingine. Sasa Baba unaendelea kutenda, na kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen, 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 amen.
And let us say, surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life, and they shall dwell in the forever and ever.
Goodness and mercy the house of the Lord.